Mjomba, mjomba,
Hey, mtoto wa tata yangu fiti sana.
mjomba, mambo. Ile siku bwana mjomba, nilipigwa, nilikupigia simu haupatikani. Walinipiga vile nilikuwa nimeenda kwa mambo ya yule msichana kusalimia yeye na kuhagi yeye.
Sasa wewe, hao watu wanapigaje wewe? Hawajui mimi ni nani.
Hao watu walinipiga mjomba, nilikasirika sana sana sana. Kuna yule best yangu ule ndiye alikuja tu akanisaidia.
Sasa ile kitu ufanye, Mimi nafikiria hivi sasa. Juu vitu vimekusumbua sana. Sasa nataka tu uoe pipi. Na unaona ule mrembo unakuanga umefukusia wakikupikanga huyo. Mimi lazima unaoa leo, yani leo. Nitawafanyisha harusi, mimi nitakuwa kama yani mtu wa kuunganisha.
Hapo sawa mjomba,
Mimi siwezi taka mchezo kwa mtoto wa tata yangu.
hapo sawa mjomba.
Hai, hawajui kama mimi nilikuwanga naishi Nigeria.
Hawajui mimi chenye wana kupendea mjomba, wewe uanga haukufi roho, haukufi roho kabisa. Hiyo kitu moja nakuaminia sana mjomba.
Sasa fanya hivi, fanya hivi. Nataka uende. Na nataka nikupee vitu kwa mkono sasa.
Ah, mjomba usilete ile kitu ilitokea chini, ile kitu ilinitisha sana.
Yaani hivi hivi wachana navyo hivyo vilikuwa sasa.
Unajua niliota sana usiku. Nilikuwa naota hiyo kitu inakuja hivi napigwa, hiyo kitu inatokea hivi tena napigwa na ule baba ule tajiri ule. Sasa isikuwe hivyo tafadhali. Hiyo mkono ilinitisha, niliota sana.
Sasa mimi naelewa wasiwasi wako ndo vinaletanga shida.
Ah, sitakuwa na wasiwasi, sitakuwa na wasiwasi mjomba.
Sasa mimi nataka nikupatie vitu kwa hiyo mkono. Hiyo vitu vile utakuwa unatembea tu, yaani vinaenda tu, ukisalimia tu utemu.
Yeah.
Bora tu mwambie mambo mrembo.
Hiyo tu peke yake, hata simguzi.
Atakuwa tu amekufuata, atakuwa amekufuata. Alafu sasa masharti ingine mchomba, hii ukisahau shauri yako.
Sitasahau mjomba.
Vile unatoka hapa usisalimie mtu ingine yoyote kwa parapara.
Uongo unasahau.
Usalimie huyu mtemu peke yake.
Nitafanya hivyo mjomba.
Haya, tutaki tupoteze wakati. Fanya hivi mkono yako hivi. Funika hivi mchomba. Hii kitu vile umekunja hivi ngumi mpaka vile utafikia mrembo. Ukifikia mtemu hivi sasa, wakati unamwambia niache mtemu, mtemu hivi, alafu unaachilia hizo vipawa, atakufuata leo unaoa.
Na nikiachilia kama sijamfikia?
Si utakuwa umeharibu kila kitu.
Sawa.
Je, sasa hata mtu haikupikia simu unatoa na hii mkono ingine.
Sawa.
Usitoeko na hii. Yaani hii imekamata utemu hivi umemkamata. Mpaka vile utamfikia uachilie hivyo basi. Sasa utakuwa sawa.
Sawa.
Hivi vitu hakuna mtu anaweza tisha wewe. Kwanza enda vina, unajua hivi vitu vile unakaa muda ikienda vinaenda.
Sawa.
Hivi vinatumika kwa masaa moja tu na nusu.
Ah, acha niharakishe mjomba.
Sasa kimbia kimbia tu hivi vitu. Sasa huyu mtoto kila siku anataka mpipi, anataka mpipi. Tafanya nini? Sawa tu.
Ni aje mrembo?
Poa.
Ah, ni aje mzito?
Poa poa.
Uko hii base?
Uko?
Mimi nafika hapo kwa maduka kiasi. Mimi sipangwingwi. Mimi sipangwingwi. Maisha ni yako, shughulika na yako. Habari zenu madhe? Kwa wazima? Sawa. Mimi sipangwingwi. Mimi sipangwingwi. Mimi sipangwingwi. Mimi sipangwingwi.
Gai, kwani uko dafiki? Tena nichelewesha.
Jina la Yesu nakemea nguvu zote za confusion ipate kushindwa.
Fwamba. Ni round ni nini tena? Naona wewe na pasta.
Unajua mjomba?
Ndugu yangu, wakati nilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, ninapozungumza na malaika na kuangalia mambo ya ulimwengu jinsi yanavyoendelea, nimepata kuna nguvu, pepo mbaya ambazo zilikuwa zimepagawa watu katika area hii na wakawa wanamfuata huyu jamaa.
Fwamba. Tena mjomba, sio? Usicheze mjomba.
Sasa unajua mimi mjomba alinipea dawa ingine mpya.
Sasa unaona?
Kuna ule msichana nakwambianga ule alinipea dawa akaniambia nikimsalimia tu atanifuata. Sasa
Fwamba kichwa yako ni mzuri. Fanya hivi.
mimi nikashtukia watu wananifuata wengi. Wengi sana, mimi nikajua nikashindwa kwa nini wananifuata.
Mjomba. Nilikukataza na mjomba, achana na huyu mjomba wako huyu. Atakuja kufanya siku moja uwao. Sasa saa hii
Hii haikuwa mbaya.
Mjomba huyu ni mganga, mjomba huyu ni nini?
mimi sijui.
Hii yenye alinipea haikuwa mbaya. Ilikuwa poa. Ilikuwa
Fwamba
Ndugu yangu,
poa, si ile ingine ile.
nakukataza kila siku.
inatakikana
Wasile kama zile zingine.
Unanichekesha sana wewe.
utafute Yesu, utaumia.
Enda kataza mjomba aje nini kufanya hivi vitu na sasa angalia.
Unaona mpaka nimeumia hapa.